Majina naitwa Mariam. Kwa muonekano waweza kuzania kama mimi ni Muislamu, labda kutokana na namna ambavyo waga navaa au pengine kwa sababu jina langu lenyewe jinsi lilivyo. Msimamo wangu wa kidini si muhimu kwenu, lakini yafahamu ujue, ili mradi tu niweze kupata amani ya moyo ninayoitafuta kwa muda mrefu sasa. Kwa msimamo wa kidini, mimi ni Mkristo Mkatoliki. Ulimwengu, msikilizaji wangu, na siri nyingi sana. Labda siri hizo ndizo zinazofanya ulimwengu uwe jinsi ulivyo leo. Kuna mambo mengi ambayo yamejificha juu ya kila hali, pengine wale tunaokuwa tunaona wema machoni petu waweza kuwa ni wabaya kupindukia, na wale tunaoona kwamba ni wabaya waweza kuwa ni wema kuliko tunavyokuwa tunawajua sisi. Ulimwengu unaturuhusu kujua tu yale ambayo watu wachache wanataka tuyajue. Unaweza kubisha, lakini uhalisia ndio huo. Kitu kinachoonekana kuwa chema mchana chaweza kuwa kiovu sana nyakati za usiku. Ndio maana mchana tunaonekana wema, lakini usiku tunajishuhudia sisi wenyewe kwamba tu waovu. Mimi nimezaliwa katika familia maskini sana. Sikuchagua kuzaliwa katika familia hiyo, nilizaliwa tu kwa kuwa lilikuwa ni chaguo la wazazi. Kwani kama lingelikuwa chaguo langu nisingeweza kabisa kuchagua nizaliwe na wazazi ambao hawajui watakula nini au watavaa nini kesho. Sisemi hivyo kwa dharau, bali nausema ukweli ule ambao nafsi yangu inaniunga mkono kusema. Na ukaribisha msikilizaji wangu kusikiliza simulizi fupi inayokwenda kwa jina la Ungamo Langu. Ni simulizi ambayo imetungwa na mtunzi Bruno Mwada na sauti unayoisikia ni sauti ya Director Owen kutokea Simulizi Max. Katika familia yetu hiyo tumezaliwa watoto sita, wa kwanza ndio mimi wa kike. Wazazi hawakupenda mtoto wa kwanza azaliwe wa kike, labda ndo sababu hawakunipenda inavyostahili. Chuki yao juu yangu ilikuwa wazi tangu mwanzo wakati wa malezi yangu. Jambo la pekee ni kwamba baada ya muda kupita wazazi walinipokea tu kwa kuwa hawakuwa na namna nyingine ya kubadili mpango wa Mungu katika maisha yao. Kama wangelikuwa na namna, basi pengine wangenifanya niwe mtoto wa kiume tokea tumboni mwa mama. Na hata baada ya kuzaliwa kwangu wangelikuwa na fedha, pengine wangebadili maumbile yangu. Babangu hakuwa na elimu ya pekee sana. Aliishia darasa la 7 tu na mamangu alikuwa ameishia darasa la 4. Hakuwa watu bora sana kama nilivyokuwa nasema kwamba familia yetu ni maskini sana. Au labda niseme kwamba ilikuwa ni maskini sana kwa sababu siko nayo tena. Nilianza kusoma darasa la kwanza nikiwa wakati huo natembea peku, maana yake bila hata kuvaa viatu. Hilo halikunisumbua sana maana shuleni sikuwa peke yangu nilikuwa navaa vile. Tulikuwa wengi tu, tena wengine sisi hata mavazi yetu yalikuwa machakavu sana. Walimu ilibidi kutupokea tu jinsi tulivyo, kwani hawakuwa na namna ya kutubadili na kubadili hali zetu za maisha. Kwa yote nitakayosema, naomba nilaumiwe tu kama mtaweza kufanya hivyo, kwani sistahili huruma yenu. Nachotaka nife nikiwa na amani ya moyo. Maisha yangu yalibadilika sana nilipokuwa nimefika umri wa kubalehe. Nilikuwa binti mwenye muonekano wa kipekee sana, sura ya kuvutia na mwenye umbo zuri, ila nilikuwa mwanafunzi. Hicho labda kilikuwa ni kikwazo kwa wanaume wengi wenye tamaa na uchu wa mapenzi. Kwa nini alikuwa anapenda kwenda jela miaka 30 kisa tu eti kampenda mwanafunzi? Hakuna ambaye anapenda kwa hakika. Sikujali, wakati huo nilikuwa niko darasa la 6 tu. Sikufundishwa elimu yoyote ya kujitambua au elimu yoyote ya kujifahamu mimi ni nani katika mahusiano, kwani ilionekanika kwamba ni laana na uchuro kumfunza mtoto mdogo elimu ya mtindo huo. Ni katika wakati huo kiburi kilinijaa. Nikawa najiona nami naweza kufanya lote lile kama mtu mzima. Mtu pekee niliyekuwa naweza kumsikiliza alikuwa ni baba. Mama sikumsikiliza hata kidogo kwa wakati huo, kwani nilikuwa naona kama vile ananibana kufanya mambo yangu kwa uhuru. Hata nilikuwa nikisali, nilimwombea afe mapema sana ili nami pia nipate uhuru wa kutosha kufanya yote ninayokuwa najisikia. Ingawa nina uhakika kabisa kwamba Mungu hakuyasikiliza maombi yangu hayo. Nasema hivyo kwa kuwa tuliwahi kufundishwa kanisani ya kwamba Mungu ni mwema, hawezi kamilisha nia zetu ovu. Pale nyumbani kwetu, kutokana na umaskini wetu, tulikuwa tunafanya biashara ya kuuza kuni. Ingawa kuni sio chanzo kizuri cha nishati kutokana na ukweli kwamba moshi unaotokana na kuni unachafua sana mazingira. Tena kuna kuwa na ukataji hovyo wa miti misituni ili kuzipata hizo kuni. Si mbali sana nyumbani kulikuwa na kijana fulani ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Alex. Yeye alikuwa anauza chipsi, kitu ambacho wasichana wengi tunakipenda sana. Ndio, chips na kuku au chips yai na soda fulani hivi maarufu sana kama nazijua. Alex alizoea kuja nyumbani mara nyingi sana kununua kuni.
Kwa kumkadiria wakati huo alikuwa na umri yapata miaka kama 26 hivi, na sijui kama kwa hakika nilikuwa nimekadiria vizuri, maana alikuwa ni mtu mzima tu. Yeye alikuwa amekwisha hitimu chuo kikuu na hivi hakupata ajira serikalini. Alikuwa amejiajiri kwenye hiyo biashara ya kuuza chipsi. Wazazi wangu walikuwa wanampenda sana kwani alionekanika kuwa kijana mstaarabu na mwenye heshima sana. Labda naweza kusema kwamba alikuwa amekosea sana kumwamini, kwani hakuna mwanaume anayepaswa kuaminika kwa kiasi ambacho wazazi wangu walikuwa wamemwamini Bwana Alex. Alikuwa akifika nyumbani anakaribishwa ndani na wazazi wangu wenyewe. Kisha akawa anaongea mambo mengi sana kuhusu maisha kwa ujumla wake. Mimi nikamzoea Alex kutokana na mazoea ambayo alikuwa nayo ya kufika nyumbani mara kwa mara. Na mara kadhaa alikuwa anafika nyumbani na kukuta niko mwenyewe. Hapo alikuwa akikaa na kuanza kuongea na mimi katika namna ambayo nilikuwa simuelewi sana. Alikuwa nadhani nafanya kusudi, lakini ni kweli kuna mambo mengi sana ambayo kwa uhalisia wake nilikuwa siyafahamu, kwani sikufundishwa kivile kama labda ambavyo wengine walivyokuwa wanafundishwa. Nilihitimu darasa la 7 salama, na kwa kuwa wazazi wangu hawakuwa na fedha hawakutoa mchango wa mahafali shuleni. Kwa hivyo sikushiriki katika sherehe hiyo. Niliumia sana na sikutaka kuelewa kuwa labda wazazi kweli hawakuwa na fedha. Mimi nilichoelewa ni kwamba wazazi wangu hawakutaka nifurahi pamoja na wenzangu. Haikusaidia hata hivyo, kwani sherehe ilipita bila mimi kuwepo. Moyo wangu uliniuma sana na nikamchukia zaidi mama kiasi cha kumtamani afe. Afe tu kama ambavyo nilikuwa naomba siku zote. Nilijiuliza moyoni daima kwamba ni mama wa namna gani ambaye hajali kuhusu furaha yangu. Nilimhesabia kuwa ni mbinafsi ambaye anajali kuhusu yeye tu. Ingawa baba naye alikuwa yuko upande wa mama, bado nilimpenda tu. Sielewi hata sababu ilikuwa nini. Baada ya kuhitimu darasa la 7 maisha hayakuwa mazuri hivi, kwani bado wazazi hawakuwa na uchumi ambao ungeweza kusaidia sisi kuishi maisha mazuri. Kwa upande wangu nilijitahidi sana kupendeza ili walau hata niweze kuendana na wenzangu ambao tulikuwa tukiishi pamoja kijijini. Nilikuwa najitahidi kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zilinisaidia kupata fedha za kununulia japo hata nguo za mtumba. Katika matembezi yangu mara nyingi nilikuwa namchukua mdogo wangu. Lengo lilikuwa ni kutoshukiwa na wazazi wangu kwamba labda naweza kwenda huko kufanya mambo maovu. Walikuwa sahihi kabisa kunilinda, kwani ni wao tu ndio ambao walikuwa wakidhani kwamba mimi naweza kuwa mkombozi wa familia. Walikosea sana. Nasema hivyo kwa sababu kama wangelijua nilivyokuwa nawaza akilini mwangu, wasingepaswa kabisa kuniamini kiasi hicho. Jioni moja tulivu nilioga zangu vyema, nikawa nimemwogesha na mdogo wangu wa kiume na kumvisha nguo nzuri ambazo nilikuwa nimemnunulia mimi mwenyewe. Kisha tukaenda zetu sokoni mahali ambako Alex alikuwa na kibanda chake cha kuuzia chips. Tulipofika pale kwake alifurahi sana, kwani hakutegemea kama ningeenda pale kwa wakati ule. Naona umekuja leo, mdogo wako hajambo? Alex alianzisha mazungumzo. Hajambo. Nimeamua nifike hapa kusalimia alafu nirudi nyumbani kupika. Nilimjibu kwa deko. Ah, leo unapika nini bana? Mbona mamako yupo? Kwani hawezi kupika mpaka upike wewe? Alizungumza Alex kama mtu alikuwa anajali hivi. Leo mama alisema nipike ugali. Maharage tuliyopika tangu jana yapo. Lakini alinisihi kwamba niwahi kurudi kwani hali yake sio nzuri sana. Lakini pia anataka nipike kwani ananifundisha ili siku nikiolewa nisisumbuke kuwapikia wanangu na mume wangu pia. Wakati mdogo wangu alikuwa yupo kimya tu hazungumzi kitu. Alex alitoka kidogo na baada ya muda kupita akatuletea chips, mayai na mirinda nyeusi. Kila mmoja sahani yake na soda yake. Ni ukweli kwamba hatukuwahi kula kwa muda mrefu chipsi. Tungelikula wapi ili hali chakula tu chenyewe mpaka kilikuwa kipatikani kiurahisi mpaka kufanya kazi kwa jasho. Tulianza kula kwa pupa na huku Alex akiwa anaendelea kutuuliza mambo mengi tu yalikuwa yanahusu familia yetu. Tuliongea mengi sana siku hiyo. Nikajikuta nilikuwa naanza kuvutiwa na Alex. Sikuvutiwa naye mradi tu, ila kwa kuwa alikuwa ameniambia kwamba ananipenda mara nyingi tu na sikuwa na muda wa kufikiria kuhusu yeye. Maonyo ya wazazi kuhusu ubaya wa wanaume yalikuwa yametamalaki akilini mwangu na mimi nilikuwa nimebaki njia panda nisitambue ubaya wao ulikuwa ni upi, maana Alex alikuwa ni mwema sana kwangu. Tulirudi nyumbani kwa kuchelewa sana siku hiyo. Haikuwa kawaida yangu kurudi nyumbani kwa kuchelewa, lakini siku hiyo nilichelewa. Niliongea muda mrefu sana na Alex, nikavutiwa na maneno yake sana. Niliondoka nyumbani kwenda matembezi, ilikuwa saa 10 jioni na wakati narudi ilikuwa ni yapata saa 3 usiku. Mbaya zaidi nikiwa na mdogo wangu ambaye kwa hakika nilimchukua kama ngao tu upande wangu. Kwa familia yetu kurudi usiku namna hiyo ilikuwa ni kosa la jinai kabisa. Baba alikuwa anarudi saa 12 jioni. Akichelewa sana basi alikuwa anarudi saa 1. Leo hii mtoto wake wa kike kifungua mimba kabisa narudi saa 3 usiku. Baba na mama walikuwa wamekaa sebuleni wakati tukiwa tunarudi. Hawakuonekanika kuwa na hasira hata kidogo. Mama alituletea chakula, mimi na mdogo wangu tukaanza kula.
Tulikula kidogo tu kwani tulikotoka tulikuwa tumekula chakula kizuri. Kula ugali kwa wakati huo ilikuwa ni kama kuchafua tumbo, tusikupenda. Mabadiliko yangu ya kitabia yaliwashtua sana wazazi wangu kwani hawakuwahi kufikiria kama mimi ningeweza kuchelewa kurudi nyumbani tena nikiwa na mdogo wangu. Baada ya kula wazazi wakavunja ukimya. Wakati huu mama ambaye kwa moyo radhi kabisa nilikuwa simpendi ndiye akawa msemaji wa familia, polisi wa kutuhoji maswali kama vile watuhumiwa wa kesi ya mauaji. Mwanangu Mariam, leo mlikuwa wapi? Sokoni mama, nilijibu. Sokoni hapo ndipo pamewafanya mchelewe kurudi nyumbani hata sasa hivi? Hapana mama, nilipitia kwa rafiki yangu Mwajuma. Tukawa tunaongea ndo maana nikawa nimechelewa kurudi. Naomba nisamehe mama. Niliongea kwa huzuni ya kuigiza. Mwanangu, ulimwengu una mambo mengi sana ambayo wewe huyaoni kwa sura ya halisia. Jitunze mwanangu, usije ukafunzwa na ulimwengu. Aliongea mama wakati huo kwa msisitizo zaidi. Baba naye akaongeza maonyo yake pale, kisha tukaenda kulala. Sikumbuki vizuri, ila ninachoweza kusema kwa hakika ni kwamba nilikuwa nimeanza mahusiano na Alex. Kila alilokuwa ananiambia wazazi nilikuwa naenda kumwambia Alex, yeye akawa ananiambia kinyume kabisa na yale ambayo wazazi walikuwa wakiniasa. Alikuwa akisisitiza kwamba wazazi wangu hawajui lolote kuhusu mahusiano kwani walikuwa wamepitwa na wakati. Nikamwamini Alex kwa kuwa nilikuwa nampenda sana. Wazazi wakawa na nafasi ndogo sana katika akili yangu kwa upande wa ushauri na maisha yangu tu kwa ujumla wake. Kwangu Alex alimaanisha kuwa ndiye maisha yenyewe. Nilifanya kila ninaloweza ili mradi tu niweze kuonana na Alex. Nakumbuka nilikuwa natokea dirishani wakati wa usiku ili mradi tu nikaonane na yule niliyekuwa nampenda kwa dhati ya moyo wangu. Nilikuwa mtoto mcharuko haswa. Wazazi wangu walitambua mabadiliko ya tabia yangu. Walizidisha vitisho ambavyo kwangu havikuwa na maana. Kwa sababu ya Alex nilikuwa tayari kwa lolote lile. Nikawa namjibu mamangu lolote nilikuwa natoka mdomoni wangu hata sikujali. Nikawa na vitu vya pekee sana ambavyo hata wazazi hawakuamini kama biashara zangu ndogo ndogo zingeniletea vyote hivyo. Nilikuwa na nguo za pekee mno, mafuta ya bei, viatu vizuri. Nilijipenda zaidi. Kiufupi ni kwamba nilikuwa gumzo sana pale kijijini. Kila mwanaume timamu akawa anatamani kuwa na mimi. Alex alinifundisha maisha. Nikampatia imani kama zawadi ya upendo wangu kwake. Nikawa tayari kushiriki naye tendo. Sio mara moja bali mara zote ambazo alikuwa anazihitaji mna muda wote ule alikuwa ananitamani. Baba alikuwa ananifokea sana kutokana na tabia yangu kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Sifahamu kama alikuwa sahihi kuto kusimama kama mzazi, labda ni ile tu hali ya kawaida ambayo inakuwa inatokea kwamba mzazi wa kiume anawapenda zaidi watoto wa kike na mzazi wa kike anawapenda zaidi watoto wake wa kiume. Ile tabia yangu ya kwenda matembezi na mdogo wangu ilikoma kabisa. Sikupenda. Maana kwa kwenda na yeye nilikuwa naamini kwamba sitapata zile raha ambazo kwa hakika nilikuwa nazihitaji. Kuchelewa nyumbani kukawa kawaida sasa. Nilipigwa sana na wazazi nayo haikusaidia. Hawakujua shida ilikuwa inanikumba. Hawakujua lolote lile ambalo limenifanya kuwa jinsi nilivyo. Wakaanza kulaumiana wao kwa wao kuhusu kushindwa kunilea. Baba alimlaumu mama na mama akamlaumu baba. Ugomvi haukuisha, nikawa aibu kabisa kwa wazazi wangu. Matokeo yalipokuwa yametoka, nilikuwa nimefaulu kwenda kusoma sekondari ambayo ilikuwa iko huko nyumbani, ile ambayo ndio makazi yetu. Nikafurahi sana kwa kuwa sasa nilikuwa nakwenda rasmi sekondari, na muda wa kwenda shule ulipowadia, nilienda kumwaga Alex na nikafanya naye mambo mengi tu siku hiyo kama ishara ya kumwaga. Kiuhalisia nilimwamini Alex ila sikumfahamu vizuri. Safari ya kwenda shule iliwadia na mimi nikawa nimepanga chumba si mbali sana na shule. Shule haikuwa ya bweni, ila kutokana na umbali wa makazi yetu yalipokuwa mpaka shuleni ikatulazimu wanafunzi kupanga. Maisha yalikuwa mazuri kwa upande wangu kwani ingawa wazazi hawakunipa fedha za matumizi ya kutosha, Alex alinipa. Hata hivyo walimu wengi wa kiume walikuwa wanavutiwa sana na mimi pale shuleni, kwa hivyo nao pia wakawa wananipa tu, na mimi hata sikuwa nakataa kuchukua. Ingawa ni yao nilikuwa naifahamu wazi kabisa kwamba si nzuri. Hakuna kitu cha mwanaume wange kinaenda bure. Hayo ndio yalikuwa ni mawazo yangu akilini mwangu na maonyo ya wazazi wangu tu kuhusu wanaume. Kuna wakati Alex alikuwa anafunga safari na kuja kuniona shuleni. Nilikuwa namhudumia kama vile mkewe. Safari moja alipokuwa amefika kuniona, akaniletea simu ndogo na laini ya mtandao wa Vodacom ambao ndio ulikuwa mtandao pekee unaotoa huduma za simu kule kwetu. Tukaanza kuwasiliana kila jioni mara baada ya masomo. Bado nilikuwa nasumbuliwa sana na wanaume wengine shuleni wakiwemo walimu wangu. Nilikuwa na msimamo thabiti kwani sikutaka kabisa kumvunjia heshima Alex. Pale shuleni siku ya Ijumaa huwaga ni siku fupi sana kwani huwaga kuna ratiba ya kusali na kila watu kwa kadri ya dini yao.
Baada ya vipindi nikaitwa ofisini kwa mkuu wa shule. Nilikuwa na hofu ingawa kiuhalisia sikufahamu dhumuni la kuitwa kwangu ilikuwa nini. Mwalimu mkuu wetu alikuwa anaitwa Clarence. Alikuwa mfupi kwa muonekano lakini mkali sana kila mara tulipokuwa tunazembea pale shuleni. Kuitwa na mwalimu huyo kulinifanya mimi nijiulize maswali mengi sana. Makosa yangu ya zamani ambayo mpaka sasa hivi nilikuwa nayafahamu wazi kabisa. Nilipofika mlangoni mbele ya ofisi yake nikabisha hodi na kugonga mlango mara mbili. Gong gong. Kisha akaniruhusu kuingia. Nikamwomba kama anaweza kukaa kitini. Mara baada ya kumsalimu akaniruhusu kukaa kwenye viti ambavyo vilikuwa viko mbele ya meza yake. Bila hiana wala kukawia nikawa nimekaa kwenye kile kiti kimoja wapo. Samahani mwalimu, kuna mwanafunzi amenitaarifu kwamba ulimwagiza niite. Nilianzisha mazungumzo kwa mtindo huo. Ni kweli nimekuita hapa kwa sababu maalum, alijibu mwalimu Clarence. Ilinishangaza sana ni sababu gani maalum ambayo inaweza kumfanya mwalimu huyo aniite mimi ofisini kwa maongezi. Sikuwa mtu wa pekee sana hata hivyo, kwani bado nilikuwa mwanafunzi tu. Nilikuwa katika mawazo hayo, mwalimu akaendelea kusema, Mariam, naomba hayo utakayoongea ndani ya baki humu. Asijue mtu yote yule, maana kama akijua yote yule utapata shida kubwa sana. Nilibaki katika mshangao, lakini nia yake nilikuwa nimeanza kuhisi, kwani wanaume wengi walikuwa wananitongoza, hasa wale wenye wake zao walikuwa wakisema kama yeye. Sawa mwalimu, mimi sitaweza kumwambia mtu yote yule. Nilijibu kwa uoga kutokana na kutambua kwamba nia yake hata kabla hajaniambia. Mariam, nakupenda sana. Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana na sasa naona kabisa siwezi kujizuia. Naomba unikubalie niwe mpenzi wako. Ukinikubalia utaishi maisha ya raha sana hapa shuleni. Aliongea kwa msisitizo sana huku akiwa hana chembe ya masiara. Alitoka kwenye kiti chake na kuja sehemu ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Nikawa natetemeka tu. Kwani pamoja na ufupi wake alikuwa anaonekana ni mtu mwenye nguvu kutokana na misuli ambayo alikuwa imejenga mwilini mwake. Niliwaza mambo mengi sana kwa wakati mmoja ambayo sikuwa na majibu yake. Mariam, aliita. Abe mwalimu. Nikaitika. Usiniite mwalimu bwana. Niite Clarence. Sawa, sikuweza kupinga. Naomba ukubali ombi langu basi, alizungumza Clarence. Sawa Clarence. Nilikubali si kwa kuwa nilikuwa nampenda, ila kwa wakati huu nilikuwa nahitaji zaidi fedha zake yeye. Akanibusu kwenye papi za midomo yangu kisha akawa amenipatia fedha kiasi cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Akaniahidi kwamba nitapata vyema vingi sana nikiendelea kuwa karibu yake. Sikujali kuuliza kama alikuwa na mke au sivyo, kwani sikusikia hata siku moja kwa yeyote yule kwamba mwalimu wetu mkuu ana mwanamke. Maisha yakaendelea kuwa mazuri sana na wazazi wakawa wanashangaa sana, kwani tangu nimeanza shule sikuwahi kuomba fedha ya matumizi. Lakini hawakuwa na nguvu ya kuhoji kwa wakati huu, kwani hata kama ningewaomba wangeitoa wapi? Walikuwa maskini ambao walichekwa na kudharauliwa na kila mtu kijijini. Mahusiano yangu na mkuu wa shule yalipamba moto, ingawa nilijitahidi kufanya yao ya uficho sana. Ilikuwa lazima hivyo, kwani bila kufanya hivyo ingelikuwa ni hatari sana kwa upande wake na wangu pia. Nani ambaye anataka kufungwa miaka 30 jela kisa mwanamke? Alikuwa wakati mwingine anakuja getoni kwangu kwa uficho sana, hasa nyakati za usiku, na kwa wakati huo tulikuwa tunafanya kila kitu kana kwamba tulikuwa mume na mke. Nilimfanyia kwa kiwango fulani hivi kama ninavyomtendaga Alex, ila mengine sikufanya kwa kuwa nilikuwa naona kinyaa. Kuna likizo nilipata nikiwa nipo kidato cha tatu, likizo ya mwishoni mwa mwaka. Nikarudi nyumbani kama kawaida, na wakati huu nilikuwa naonekanika kama binti mkubwa tu. Kila nitazama nilikuwa natamani kabisa kunipata kama ilivyokuwa zamani wakati wa bare yangu. Pengine wangejaribu bahati yao wangeweza kunipata kila mtu kwa wakati wake. Cha msingi wawe na pesa tu. Wadogo zangu walikuwa wananipenda sana. Nilikuwa napenda kuwaona wakiwa na furaha kila siku. Nilikuwa nawajali sana. Niliwanunulia nguo nzuri na viatu vizuri ambavyo walikuwa wanavipenda. Wazee wangu wakati huo walikuwa wameamua kuniacha nitende tu kadri nipendavyo. Maana walikuwa wamenionya mara nyingi sana juu ya tabia yangu mbaya ambayo ilikuwa inaonekanika wazi machoni pao kutokana na uzoefu wao wa maisha. Maonyo yao yalikuwa kweli, lakini sikuwasikiliza. Hawakufahamu kama Alex alikuwa ndiye mwanaume aliyekuwa ananipa kiburi. Safari zake za kuja nyumbani hazikukatika. Hawakumdhania kwa ubaya, kwani mbele yao alikuwa anaonyesha kuwa ni mnyofu sana. Wakati alikuwa haachi kuleta zawadi mbalimbali nyumbani, na mimi nikawa nimepumbazwa kabisa na ukarimu wake huo bila hata kujua kwamba pengine alikuwa ananitega tu ili nimpende zaidi. Mahusiano yake na Clarence hayakukoma pia. Alikuwa daima ananiambia kwamba amenikumbuka, amekumbuka yote tulikuwa tunayafanya na hata ofisini kwake pia. Na usiku ukawa daima mfupi kwangu, kwani sikuacha kabisa kuzungumza na watu, hasa jinsia ya kiume kupitia simu yangu. Wakati huu hakuna kitu nilikuwa nashauriwa na kuelewa. Kila jambo ambalo nilikuwa nashauriwa nilikuwa naona kama naonewa.
Naonewa watu. Sikuwa kamwe nasikia la mkuu. Nitajisikiaje la mkuu na wakati huo napata raha za dunia bana wewe? Maisha yenyewe mafupi, nani ambaye anapenda tabu? Hayo daima ndio kama maneno yangu ya kujifariji. Chuki dhidi ya mama ilikuwa daima inaonekanika katika matendo yangu. Hakuna jambo ambalo alikuwa akiniagiza nikatenda hata kwa 60% tu. Hakuna hata moja. Lakini mama hakunikatia tamaa. Alikuwa wakati mwingine kwa siri sana alikuwa analia kwa ajili yangu, ingawa hakuwahi kujutia kunizaa mimi. Hata kama angejutia, mimi sikuchagua kuzaliwa. Wao wenyewe ndio walikuwa wamepanga mipango yao kunileta mimi ambao duniani pasipo ridhaa yangu. Ni kwa vile tu sikuwa na ujasiri wa kwenda mahakamani, labda ningewashtaki kwa kosa la kunizaa bila mimi kupenda. Jumamosi fulani hivi baada ya chakula cha mchana nikaenda kazini kwa Alex. Sikumkuta, lakini kibanda chake cha chips kilikuwa wazi tu. Nikaingia humo ndani nikachagua sehemu ya kukaa, nikakaa huku nikiwa namsubiri. Pamoja na kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa daima ananipa fedha mara kadhaa, na mimi nilikuwa nikimbebea zawadi kuonesha walau kwamba namjali. Na leo ilikuwa ni miongoni mwa siku hizo. Nilimnunulia saa nzuri sana, maana siku hiyo ilikuwa ni siku ya mnada pia kijijini kwetu. Kilichonishangaza ni yeye kutokuwepo ofisini kwa muda ule ambapo kwa kawaida wateja huwaga ni wengi sana. Kwa muda wote niliokuwa nimekaa pale ndani, kila mtu alikuwa anamuulizia muuza chipsi, wala hakuna jibu la pekee alikuwa amelipata kutoka kwangu. Zaidi tu nilikuwa nimewajibu kwamba hayupo, angerudi muda sio mrefu. Baada ya kufikiria kwa muda, nikaamua kujiongeza kwa kuwa viazi vilikuwepo pale tayari, vilikuwa vimeandaliwa, nikaanza kuwauzia watu chips. Kwani uzoefu wa kuziandaa chips mpaka kufikia hatua ya kuliwa niliupata kwake yeye mwenyewe. Mpaka jioni nilikuwa bado hajafika. Niliuza sana siku hiyo, labda pengine wengi walikuwa wakinunua tu kwa kuwa walikuwa wameona mwanamke mrembo anauza. Asilimia kubwa manunuzi siku hiyo walikuwa ni wanaume, na kwa hakika walikuwa wakinisumbua kunichombeza hivi. Sikujali hata hivyo, nikaendelea na kazi yangu mpaka jioni ndipo Alex akaja. Nikampatia mauzo yote ya siku hiyo. Mimi sikumwibia hata shilingi moja. Nilikuwa nampenda, nikabaki mwaminifu tu kwake. Kwa kumwona tu nilijua kwamba yuko sawa, kwani hakunichangamkia kama siku nyingine. Neno pekee aliloniambia ni kwamba anajutia kwa nini hakunifahamu mapema. Binafsi nilifurahi sana kuambiwa hivyo, lakini nikawa nawaza tena, alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba anajutia kwamba kwa nini hakunifahamu mapema? Hii inamaanisha nini Alex? Nikamuuliza. Namaanisha kwamba ni mwanamke mpambanaji sana, ni tofauti kabisa na wanawake wengine niliowahi kukutana nao kabla yako wewe. Wengi sio waaminifu na wala sio wapambanaji kama ulivyo wewe. Aliniambia hayo Alex huku akiwa ananitazama machoni. Nikafurahi na kujinamia tu chini, ila hata hivyo moyo wangu ulikuwa mzito sana kuamini maneno yake. Sikuwa sawa. Nikawaza kwamba nasalitiwa. Alex aliniamuru nirudi nyumbani tena kwa sauti kavu kabisa bila kuniaga vizuri kama ambavyo daima alizoea kufanya hivyo, na zaidi akaniambia kwamba nisiende pale tena bila kumpa taarifa. Aliongea kumaanisha na mimi ikabidi nimuelewe tu, nampenda. Neno lake ni amri kwangu, lakini kwa nini? Nilijisemea na kujiuliza tu moyoni mwangu. Niliondoka nikiwa mnyonge na mchovu, sikuelewa sababu hasa ilikuwa imemfanya anibadilike kiasi kile nini. Usiku nilimtumia ujumbe mfupi lakini hakujibu, nikamtumia zaidi lakini hata hivyo hakujibu. Nikampigia simu hakupokea. Nikampigia tena akakata na akawa hapatikani tena. Mwanaume sijui kakumbwa na nini, inakuwaje anaanza kunifanyia yote? Amempata mwanamke mwingine nje ya mimi. Amebadilika sana kwa nini? Nikajisema mwenyewe na kujiuliza nafsi yangu kwa manunguniko sana. Nilizoea kusikia kwa watu tu kama mapenzi yanauma, ila mimi nilikuwa sijaonja ladha ya maumivu. Nilikuwa nasikia watu wakiwa wanajiapiza kwamba hawatapenda tena, sikuelewa sababu, ila taratibu nikaanza kuelewa. Siku ya kwanza ikapita, hatimaye wiki nzima sikufanikiwa kumwona Alex. Sio kwenye simu yake wala hata pale anapouzia chips. Nilihangaika sana moyoni, nilikonda mno. Nampenda Alex na hilo liko wazi, ila sikuwahi kumwona mpaka shule nafungua. Shuleni nilikosa raha, ingawa bado Clarence hakuacha kutia mguu wake getoni kwangu. Sikuwa na raha hata kidogo, na hilo niliona yeye. Akaniuliza sababu, wala hata sikutaka kumwambia kwa kuwa sikuona haja ya kufanya hivyo. Mapenzi yanauma nyie. Masomo kidato cha 4 yalikuwa magumu sana kwangu, kwani wakati huu ambapo mawazo yalikuwa yakinizidia sana. Nilimkumbuka Alex kwa maana halisi, na muda wote nilikuwa nausubiria tu wala hata ujumbe wake. Jumapili sikuwahi kukosa kanisani, na daima padri alipokuwa akihubiri sikuwahi kuona kama mahubiri yalikuwa yananihusu mimi. Niliwaelekezea mahubiri yao yalikuwa yananisema, ingawa kimsingi yalikuwa yananihusu mimi pia.
Mintarafu kukomunika, daima nilikuwa mstari wa mbele ingawa kimsingi sikustahili. Usiku wa Jumamosi nilikesha nafanya uasherati na asubuhi kwenye misa niko mstari wa mbele kupokea mwili wa Kristo. Kitambo kidogo baadaye sikuwa mtu wa sala tena na wala sikuona umuhimu wa kusali. Ningali shule nikaacha kwenda kanisani. Nilikuwa chumbani siku moja hivi, ingawa sikumbuki ilikuwa ni lini, alikuja Clarence na akawa anataka nimfanyie kama daima ambavyo alikuwa amezoea. Siku hiyo nafsi iligoma kabisa, lakini alinisisitiza mno huku akiwa analia machozi, kabidi nimkubalie tu na kumtimizia haja yake. Roho i radhi lakini mwili udhaifu. Kwa kukubaliana na nia yake nilifanya kosa kubwa sana. Sikuelewa kama kweli nilifanya kosa la namna hiyo mimi mwenyewe kwa kuto kusikiliza sauti yangu ya ndani ambayo ilikuwa inanikataza kufanya kitendo hicho, au Clarence ndiye alikuwa amefanya makosa kwa kushindwa kunielewa kwamba siko tayari. Tukiwa katika hekaheka za hapa na pale, kumbe bila kujua chumba changu kilikuwa kimezungukwa na watu wengi, wote wakitaka Clarence atoke mle chumbani. Lilikuwa fumanizi. Toka humo ndani au tubomoe nyumba hii hapa. Ni sentensi ambayo ilikuwa inasikika zaidi huko nje. Mwalimu Clarence alichanganyikiwa sana. Mimi nilichanganyikiwa zaidi kwani sikuelewa hatima yangu ingelikuwa ni ipi pale shuleni na mtaani. Nilivaa nguo zangu haraka na Clarence vile vile na kwenda kufungua mlango. Clarence alitoka kama risasi na kukimbia, watu wakawa wanamfukuzia kwa nyuma. Ndani kwangu aliingia mwanamke ambaye kwa kumkadiria tu alikuwa ni miaka 40 hivi. Alikuwa na wasichana wengine wenye lika kama langu tu ambao kwa kuwatazama walikuwa labda watoto wake. Walinishushia kipigo bila huruma. Ninachokumbuka ni kwamba niliamka nikiwa niko hospitalini. Nilikuwa chini ya uangalizi maalum wa madaktari. Jioni alikuja Clarence kuniona. Sikutaka kabisa hata kumsikia. Nilikuwa nimechukia sana kwani hakuwa kuniambia kama alikuwa na mke. Ulikuwa ni ujinga wangu tu kufikiria mwanaume kama yeye aliwezaje kukosa mke. Alinisimulia yote yaliyokuwa yametokea mpaka leo iko salama. Kiufupi ni kwamba aliwapa rushwa askari na kuimaliza kesi yake kwa kujihusisha na mahusiano na mwanafunzi wake. Si kwa mimi tu, kumbe alikuwa na wengine wengi tu. Kisirani changu na mkewe hakikuisha. Kwa nini anipige ili hadi sikuwahi mshawishi mmewe? Kwa nini nipige wakati mmewe ndiye alikuwa anapaswa kuwajibishwa? Mtalipa tu siku moja. Hasira zilizidi kipimo. Ni kwa wakati huo ndipo naweza kukumbuka mafundisho ya mama, kwani tayari ulimwengu ulikuwa umeshaanza kunifunza upande wake wa pili. Nilikuwa nimeanza kuvunjika kwa taratibu. Ulimwengu ukanifunza kwamba kila neno lina kinyume chake, tena kwa vitendo na bila chembe ya huruma. Baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini, nikawa nimeendelea na shule kama kawaida. Nilikuwa mwenye aibu kubwa sana shuleni, kwani sasa kila mtu alijua kwamba nilikuwa na mahusiano na mkuu wa shule. Kila mwanafunzi alikuwa anazungumza kuhusu mimi. Walimu nao hawakuwa nyuma. Wakati naenda shule, wazazi wangu walikuwa wameniasa kwamba nisije nikaungana na makundi mabaya, lakini kwa wakati mimi nikawa ndo kundi baya ambalo wanafunzi wengine wote hawakupaswa kuungana na mimi. Awali ilikuwa ngumu kwangu kuzoea, lakini baadaye nikazoea. Waseme au wasiseme, yote ni sawa tu. Mariam wa sasa hakuwa kama yule wa zamani. Hakuna mwalimu ambaye sikulala naye pale shuleni. Kila mwanafunzi ambaye alikuwa anahitaji nilimpatia huduma. Si kwa sababu eti nilikuwa nahitaji fedha, bali kwa sababu nilikuwa kama nimeathirika vile. Siku yangu isingeweza kupita vyema bila kufanya kitendo hicho. Na dhamiri yangu ilikuwa imekufa kabisa yani. Sikuwa na imani kabisa katika Mungu. Kifupi naweza kusema kwamba nilikuwa kama nimekata tamaa ya maisha. Baada ya kufanya mtihani kidato cha 4, nikarudi zangu tena nyumbani kwa wazazi wangu. Sikuwa na wakana kufaulu, kwani sikutilia mkazo sana masomo yangu zaidi ya hisia zangu tu ambazo zilikuwa zinaniendesha sana. Hisia ambazo niliziruhusu ziamue hatima ya maisha yangu. Mpaka nahitimu kidato cha 4 hakuna mbinu ya kuzuia ujauzito ambayo nilikuwa sifahamu. Nilikuwa mbobevu katika mitindo mingi tu ya kufanya tendo hilo ambalo kwa hakika kadri ya dini ilikuwa ni dhambi isipokuwa tu kwangu mimi Mariam. Kuna wakati nilijilaumu sana, lakini wakati mwingine nikawa najipa faraja. Kwani nani hana dhambi bwana? Hakuna mkamilifu chini ya jua. Tukio la kufumaniwa shuleni wakati ule nilidhani kwamba halikujulikana kwa wazazi, kumbe walikuwa wanajua, na kwa wakati baba mwenyewe aliongea nami kuhusu habari hizo. Nilikuwa mnyonge sana na aibu kubwa ilikuwa imenifunika uso wangu kwa tukio lile la aibu namna hiyo. Nakiri wazi kusema hakuna wakati niliwahi kuona aibu kama wakati ambao baba alikuwa ananiambia kuhusu tukio la kufumaniwa. Niliomba sana radhi kwa babangu na kuahidi kwamba sitarudia, ingawa kiuhalisia sikumaanisha nilichokisema.
Maonyo yake yaliingilia sikio la kulia na kutokea sikio la kushoto. Hakuna kitu ningeweza kuelewa kwa wakati huo. Dhambi niliipa maana na kuona ni mtindo mzuri tu wa maisha yangu. Good vibes. Kwa kuhitimu shule nikawa nimeondokana na mihangaiko ya shule, nimeondokana na karaha za kusumbuliwa, lakini ukawa ni mwanzo wa shida nyingine. Wakati nilikuwa nimeshaanza kumsahau Alex, labda kama asingetokea kabisa katika maisha yangu. Nijidanganya sana. Alex wakati huu alikuja kijijini akiwa na mkewe na mvulana mdogo ambaye kwa haraka haraka nilitambua wazi kwamba alikuwa ni mtoto wake. Nilitambua tu kwamba yule aliyekuwa naye ni mkewe kwa jinsi tu ambavyo alikuwa ameonekana. Alikuwa anashuka kutoka kwenye basi la kijijini kwetu. Sikufahamu kama labda siku hiyo ningeweza kumuona katika hali ile, kwani siku na mimi kwa mfika sini kumpokea mgeni, alikuwa ni babangu mdogo. Alex alikuwa amembeba mtoto wake mdogo kwenye mkono wake wa kushoto, huku mkewe akiwa anamfuata kwa nyuma. Wakati wote alikuwa hajaniona, mimi nilikuwa kama mtu ambaye alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Nikabaki pale nikiwa siwezi hata kuisogeza mbele miguu yangu. Mwili mzima ulikufa ganzi. Sikuamini. Alex amenichezea na hatimaye ameoa mwanamke mwingine. Niliwaza. Machozi yalikuwa yananitoka tu mashavuni, na hata alipokuwa ameniona alishtuka sana kidogo amwangushe mtoto ambaye alikuwa amembeba. Sikujali, nilibaki mtulivu, lakini moyo wangu ulikuwa unauma sana. Ni wakati ambapo nilikumbuka kwamba kuna Mungu. Hakuna lawama nilikuwa nimeacha kumpa Mungu wakati huo. Sijui kama hata alinisikiliza, kwani nilikuwa sina haja naye siku nyingi sana, ila nina hakika kwamba alikuwa amenisikia. Alex alijifanya kama hanifahamu vile. Akanipita bila hata salamu. Hilo kwangu alikuniumiza sana. Kilichoniumiza sana ni kwamba kwa nini ameoa? Kwa nini hakuniambia kwamba anataka kuoa? Kama angeniambia mapema kwamba anataka kuoa, mbona mimi ningemuelewa tu? Nililia sana. Kila mtu akawa ananishangaa pale stendi. Nilimpokea babangu mdogo si kwa staa sana, kwani hata kumsalimia sikuweza. Nilienda naye mpaka nyumbani na kuweka mizigo yake ndani. Nilimkutanisha na wazazi, kisha mimi nikawa nimejifungia ndani. Niliwaza mawazo mengi mabaya, nilitamani kujiua. Hakuna chakula ambacho kilikuwa na uwezo wa kuingia kwenye kinywa changu kwa wakati huo. Kwa nini Alex amenifanyia haya? Kwa nini? Ulikosa nini kwangu wewe mwanaume? Nilikuwa na mapungufu yapi ambayo ulishindwa kunirekebisha? Au labda nilikuwa nimekataa kubadilika? Kwa nini unaniua hivi Alex? Nilijiuliza maswali mfululizo ambayo kwa hakika hayakuwa na majibu. Nilipoteza fahamu siku iliyokuwa inafuata, nikajikuta niko hospitali. Kuamkia hospitali nako kukawa mara nyingi ndiko sehemu ya maisha yangu mimi. Baada ya wiki moja hivi kupita, nikawa nimeruhusiwa kutoka hospitali na nikaenda moja kwa moja kumtafuta Alex. Nilimkuta kwenye kibanda chake. Wakati huo alikuwa amekiboresha zaidi na ameajiri wafanyakazi. Sikumuuliza mtu, nilimfuata pale pale alipokuwa amekaa na kumshika shati kwa nguvu, nikamuuliza maswali mengi mfululizo ambayo hata yeye mwenyewe hakuwa na majibu. Alijitoa mikononi mwangu na kuniambia kwamba niachane naye. Sikukubali. Niachane na mtu ambaye alinichezea mimi namna hii eti kirahisi rahisi? Hapana. Lazima alipie kwa kitendo alichokuwa amekifanya. Nilichukua kisu ambacho kilikuwa kipo mle ofisini kwake na kumchoma nacho tumboni. Damu zikaanza kuruka na mimi nikawa nimeanza kutetemeka na kupiga mayowe nisijue hata nilichokuwa nimekifanya. Nikiokota kisu hicho na kujichoma tumboni pia mara baada ya kuona umati wa watu ukiwa unanijia. Nikapoteza kumbukumbu sawia na alipokuwa Alex. Sikumbuki kilichofuata baada ya hapo. Nilipokuja kuzinduka nikajikuta nimepigwa pingu mkono mmoja. Tena pingu hiyo iliunganishwa na kitanda. Ilikuwa ni kwenye hospitali mojawapo ambayo ilikuwa imejengwa si muda mrefu sana kijijini kwetu. Nilikuwa na kesi ya kujibu kwani nilikuwa nimejeruhi vibaya sana Alex. Na kwa upande wake alikuwa kitandani kama ilivyokuwa kwa upande wangu. Nilikubali kwamba ni kweli nilikuwa nimefanya hivyo na kweli nilitaka kumuua. Baadaye Alex bila mimi kujua alifuta ile kesi iliyokuwa juu yangu. Alielewa ambacho alichokuwa amekifanya. Mkewe hakujua sababu iliyokuwa imenifanya mpaka mimi nitake kumuua mumewe. Nilikubali matokeo ya kwamba nilikuwa nimeachwa na niendelee na maisha yangu tu kama kawaida. Nilisoma kidato cha 5 na cha 6 kama kawaida nikiwa na utulivu mkubwa sana. Kutokana na utulivu wangu nikahitimu salama, na baada ya matokeo kutoka nilikuwa nimefaulu vizuri sana. Nilipata mkopo kama kawaida ya wanachuo wengine, lakini nikawa na shida nyingi sana huko chuoni. Mkopo tulipata sawa, ila fedha tukawa hatupewi kwa wakati, na hata tukipewa zilikuwa hazitoshi kabisa kukidhi mahitaji yangu yote. Niliingiwa na tamaa kama ilivyokuwa kwa wanachuo wengine wa jinsia yangu.
Na mimi nitamani sana kupata vitu vya kipekee ambavyo wengine walikuwa navyo, vitu ambavyo mimi nilivikosa. Nitamani niwe na gari zuri, niwe na simu ya bei kubwa, niwe na mavazi mazuri, lakini sikuwa na hela. Kwa wakati huu nilikuwa naonekanika mpole sana pale chuoni. Laiti kama wangefahamu kwamba nilikuwa moto wa kuotea mbali, wasingesubutu hata kuniona mpole. Sikuwa mwanamke mpole kama alivyokuwa nadhania. Fedha kidogo niliyokuwa napata kama mkopo ndio hiyo hiyo ambayo ilikuwa inawasaidia mpaka wazazi wangu na wadogo zangu ambao kwa wakati huo walikuwa kwa shule. Nililemewa sana majukumu na fedha ikawa hazitoshi kabisa. Nikaamua kutafuta njia mbadala ya kujipatia kipato. Kujiuza ndio wazo ambalo likawa limekuja kwa haraka sana akilini. Lilikuja akilini kwa kuwa pia ni kazi ambayo wenzangu walikuwa wakiifanya hasa nyakati za usiku. Ingawa sikuwahi fikiria kama ningeweza kufanya hivyo katika maisha yangu, sikuwa na namna zaidi tu ya kuwafurahisha wanaume wenye uchu kwa ajili ya kupata fedha. Nilikuwa na umbo zuri na nilikuwa najua wazi hakuna mwanaume ambaye angevumilia kunikosa. Kwani tangu ningali chuoni mwaka wa kwanza wengi tu walikuwa wameonyesha nia kunitaka. Jumamosi usiku nikajiandaa vyema, nikatoka yapata majira saa 4 hivi. Nikaenda kwenye kasino fulani hivi maarufu sana kwa kuwa na watu kutoka nje ya nchi. Sikutaka kuonekana kama maskini nilipokuwa nimeingia ndani, nikaagiza pombe yenye gharama kiasi. Nikawa nakunywa taratibu. Nikaa kwenye meza peke yangu tu mpaka pale alipojitokeza mwanaume fulani hivi ambaye kwake alionekana fedha si shida. Alinisalimu na kaomba kama anaweza kukaa. Nikafikiria kwa muda kisha nikamruhusu akae. Alifurahi sana. Kwake alikuwa amehesabu kwamba ni ushindi. Hakujua kwamba alikuwa amejaa kwenye mtego wangu. Akaagiza pombe nyingi tu, tukawa tunakunywa huku mazungumzo yakawa yanaendelea. Nilitumia jinsi yangu vyema mpaka siku hiyo nikafanikiwa kupata fedha nyingi sana kwa yule mwanaume mara baada ya kumfurahisha kwa usiku mzima wa siku hiyo. Nikaanza tena kuishi maisha mazuri na hiyo ikawa ndio biashara yangu ya siku zote. Sikulala na mwanaume mmoja tu, bali walikuwa wanaume zaidi ya 10 kwa siku moja tu. Nilikuwa mzoefu sana. Kutoa mimba ni kitu cha kawaida tu kwangu. Hakuna kitu nilikuwa nataka tena na wakati huo zaidi ya fedha tu. Fedha kwangu ilipata maana kubwa sana. Sikutaka kabisa kusikia habari za kuwa na mtoto. Wadogo zangu walifanikiwa sana katika masomo yao. Wao hawakuwa na tabia kama zangu. Nikaendelea kuwasaidia na kuwaunga mkono katika masomo yao, wala hakuna ambaye alikuwa anajua natoa wapi fedha. Nilitenda dhambi nyingi sana ningali niko chuoni. Hata masomo yenyewe nilifaulu kwa kuhonga tu sana ngono kwa walimu wangu. Mimi ni mwanamke wa hovyo sana, kwani kuna wakati ilifika nikawa hata zaidi ya mbwa pale chuoni. Mahali popote nilipokuwa naweza kupata nafasi nilifanya ninavyojisikia mimi. Baadaye nikahitimu chuo na kurudi tena kwa wazazi wangu. Mamangu alikuwa amezofika sana kwa wakati huu. Alikuwa hana sia njema kabisa. Na kwa kuwa sikumpenda daima sikumzingatia. Mpaka siku hiyo moja, siku ambayo sitakuja kamwe kuisahau katika maisha yangu. Msikilizaji, simulizi yetu inaitwa Ungamo Langu, usisahau. Imetungwa na Bwana Bruno Mwala, ikiwa inasimuliwa na Director Weni kutokea hapa Simulizi MX. Natumai unaendelea kusikiliza, unaburudika na kujifunza pia kupitia simulizi. Anasema kwamba Mariam, siku ambayo kwa namna ya pekee sana alikuwa amepata wasaa kuongea na mama, ilikuwa ni Jumatatu. Katika maisha yangu yote Jumatatu ni siku ambayo nilikuwa naichukia sana. Yaani kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa napata uchovu mkubwa kutokana na kazi yangu haramu niliyokuwa naifanya, hasa hasa zaidi siku za mapumziko, yani kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili jioni. Ni siku ambayo mama angali kufani aliniita na kunipa mawaidha ambayo yalinigusa kwa namna ya pekee sana. Mama anazungumza anasema hivi: mwanangu Mariam, nimekuita hapa nikiwa na uchungu mwingi sana. Ninasema na uchungu mwingi kwa sababu sina muda mrefu wa kuishi. Ingawa nafahamu kwa hakika kwamba hunipendi kama umpendavyo baba yako. Bado katika maisha yangu yote nilikuwa nakupenda na bado naendelea kukupenda, na hata nikivuta pumzi yangu ya mwisho nitakupenda tu. Umekuwa na tabia ambayo kwa hakika haipendezi, ila kwa hakika unayo nafasi ya kubadilika. Una nafasi ya kuyajutia maamuzi ambayo umekuwa ukiyafanya kwa hisia bila hata kutumia akili. Mwanangu Mariam, katika ulimwengu hakuna anayeweza kukuhurumia zaidi yako mwenyewe. Na ndio maana kuna makahaba wanajiuza na bado kuna wanaume ambao wananunua na kuwatumia. Wanataka ulimwengu kuhurumie. Hakuna namna unaweza kuhurumia. Tumeishi katika umaskini mkubwa sana kwa kipindi chote, na tumekula kile tulichokuwa tunakipata mara nyingi na si kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Lakini mimi na baba yako hatujawahi kutafuta mafanikio kwa njia za mkato kama unavyofanya wewe. Wewe ni mtu mzima sasa, tafakari kuhusu hatima yako. Kanisani tu hutaki kwenda tena. Sijui Mungu alikukosea nini.
Hakuna namna unaweza kutengana na Mungu halafu ukawa salama mwanangu. Mungu ni mwenye huruma sana hata kwa mdhambi. Msingi wa yote waga ni kutubu. Mwanangu, hakuna namna unaweza kuongoka bila kuungama. Hata kama umejichukia bado una nafasi kubwa sana ya kujipenda. Nimekuwa nikimwomba sana Mungu kwa ajili yako. Natumai machozi yangu hayawezi kwenda bure. Nakupenda sana mwanangu. Mama alimaliza kuniambia yale ambayo alikuwa amepanga kuniambia, lakini hata hivyo hayakuniingia sana akilini. Siku sio nyingi mamangu alifariki na babangu akawa anaugua sana. Baba naye aliniambia maneno si tofauti sana na yale ambayo alikuwa ameniambia mama kabla ya kifo chake. Kwa kiasi maneno yao yakawa yameanza kuniingia akilini taratibu. Baba alifariki siku si nyingi, na wakati huu wadogo zangu wote walikuwa na maisha mazuri sana. Maisha kwa upande wangu hayakuwa mazuri mara baada ya kufariki kwa wazazi wangu. Wadogo zangu waliniona kuwa ndo mtu wa hovyo, ingawa nilifanya mengi mabaya kwa ajili yao, kwa ajili ya kugharamia masomo yao. Kiuhalisia sijitetee kwamba nilikuwa nafanya kwa ajili yao, bali labda niseme kwamba nilifanya kwa ajili yangu mwenyewe. Nilijichukia mara mbili zaidi mpaka nikamkumbuka mamangu. Umri nao ulikuwa umeanza kunitupa mkono na hamu ya kuwa na mtoto ikawa imenipamba moto kwangu. Mimba nilitoa nyingi bila mpangilio, sikuwa na tumaini la kupata mtoto tena. Nikiwa katika huzuni hiyo, nilipanga kujimaliza. Kujitoa uhai kukawa ndio namna pekee ya kuacha ulimwengu wenye dhiki. Nilichukua vidonge vingi sana na maji nikataka kunywa ili nijiue. Sijui nini ambacho kilitokea, ila ni kama vile Mungu tu. Nikiwa pale pale nyumbani, vidonge mkononi na maji, nikawa nimesikia mlango unagongwa. Nikavika vidonge sehemu ambayo mtu yote asiwezi kuviona. Alikuwa mama fulani hivyo makamu ambaye nilikuwa namfahamu siku nyingi tu. Hakuwa anaishi kijijini kwetu, bali nilionana naye wakati nikiwa nasoma chuoni huko mjini. Sielewi alikuwa amefuata nini kijijini kwetu, ila nachokumbuka ni kwamba alikuwa rafiki yake mama. Ni muda mrefu alikuwa hajaonana. Alikuja kuthibitisha kama kile wasemacho rafiki zake kuhusu kifo cha mama kama ni kweli. Nilimjuza kwamba ni kweli mama alikuwa amefariki. Kutokana na upweke niliokuwa nao kwa wakati huo, alinisihi sana niende kuishi pamoja naye. Sikukataa. Nikaenda kuishi nyumbani kwake, kwani kwa wakati huo nilikuwa na majuto mengi sana nafsini mwangu na hakuna mdogo wangu ambaye alikuwa ananijali tena. Kifupi ni kwamba baada ya kufika nyumbani kwake niliweza kugundua mengi sana yanayomhusu mama huyu. Jina lake anaitwa Anna. Yeye hakubahatika kupata watoto katika ndoa yake. Mume alikuwa anaitwa Maxwell. Walipendana sana, ingawa ndugu wa upande wa mumewe walikuwa wanamshinikiza mume wake amwache yeye. Maxwell kwa upendo wake kwa mkewe hakusubutu kufanya hivyo hata kidogo. Maisha ya ndoa yalikuwa daima yenye furaha na amani kubwa sana. Hakuna aliyekuwa anajiona kuwa bora kuliko mwenzake. Hakuna aliyekuwa anamfanya mwenzake kuwa mtumwa. Waliishi kweli kiapo cha ndoa, wala hakuishi kama bwana na mjakazi wake. Maisha yao yalinigusa sana na kunikumbusha juu ya wazazi wangu ambao kwa sasa hivi walikuwa hawako tena na mimi. Uyatima unatesa sana nyie. Natamani kama wangerudi walau hata mara moja tu niwapende tena inavyostahili. Mumewe alinitafutia kazi si mbali sana alipokuwa anafanya kazi yeye. Kwa hivyo mara nyingi alikuwa akitoka kazini kwake alikuwa ananipitia pale kazini kwangu, tunaenda kula chakula, jioni tunarudi zetu kule nyumbani pamoja. Anna hakuwa hata na chembe ya wivu, ingawa likiuhalisia nilikuwa nimeumbika sana. Alikuwa anamwamini sana mumewe, japo nilikuwa mdogo kiumri ukilinganisha na yeye, ila ningepata nafasi ya kumshauri ningemshauri asimwamini sana mwanaume. Mazoea hujenga tabia. Ule upendo nilikuwa nimeukosa kwa muda mrefu nilianza kuupata kwa Maxwell. Alionyesha kila aina ya kunijali, ingawa wakati mwingine kwa siri sana. Baadaye kama niomba niwe mtu wake, yani mpenzi wake. Nilikuwa na wakati mgumu sana kumkubali. Niliwaza ya kwamba nitakuwa nimetenda kitu kibaya sana maishani mwangu. Nitakuwa sijalipa vyema wema aliokuwa amenitendea Anna. Ilinichukua muda mrefu sana kukubali. Baada ya ushawishi mwingi na ahadi nyingi sana nikakubali, ila mahusiano yakawa ni ya siri sana. Mara zote Anna alipokuwa anasafiri, mimi nikabaki kama mke bila yeye kujua. Tulifanya mengi mabaya hata kwenye kitanda chake chenyewe cha ndoa. Nani alijali labda? Nilichojali ni furaha yangu tu. Furaha ambayo kwa wakati huu nilikuwa nimekwisha anza kuipata tayari. Siku nyingi tu zikapita na mimi nikawa nimepata ujauzito. Kwangu wakati huu ilikuwa ni taarifa njema, kwani nilitamani sana nipate ujauzito. Nizae mtoto wa kwangu. Nimpende kama ambavyo anastahili kupendwa. Nisimbague tangu mwanzo kama alivyofanya wazazi wangu kwa sababu nilizaliwa mwanamke. Ila doa likawa moja, nimepata ujauzito wa mume wa mtu.
Nitamani sana kukimbia pale nyumbani, lakini sikuona kama ilikuwa chaguo sahihi. Niliamua kumtaarifu Maxwell juu ya hali yangu hiyo. Yeye akaanza kufurahi huku akiwa anarukaruka. Sikuelewa, ila baadaye nikaelewa alikuwa anafurahi kwa kuwa hakupata mtoto kwa mke wake kwa kipindi chote alichokuwa wameishi pamoja kama mume na mke. Niliomba nihame pale nyumbani kwa kisingizio kwamba niwe karibu zaidi na sehemu ya kazi. Anna hakutaka nihame kwani alikuwa ameshanizoea sana. Sikuwa na namna, ilibidi nihame tu. Ingawa kwa hakika hakufahamu wazi sababu iliyokuwa imenifanya mimi niombe kuhama pale nyumbani. Nilianza maisha mapya kwenye nyumba yangu mbali kabisa na mahali ambapo walikuwa wanaishi Anna na Maxwell. Ilikuwa maisha ya raha, kwani kwa hakika Maxwell alianza kunijali kupita kiasi. Tulipiga picha nyingi, tulikula pamoja na wakati mwingine tukalala pamoja. Anna alianza kuona mabadiliko makubwa sana kwa mumewe. Ukali wa mumewe ukawa mkubwa sana dhidi yake. Haikuwa tabia yake awali, imekuwaje? Alijiuliza Anna. Lazima kuna kitu kinaendelea ambacho mimi sikijui. Lazima nikijue. Alijiapiza zaidi. Maxwell akanijengea nyumba nzuri ambayo nilihamia baadaye na hivi kuondokana na maisha ya kupanga. Na kazini nikawa nimeomba ruhusa nipate kupata muda wa kujifungua salama. Kuna siku Maxwell kama rudi kwake usiku, mkewe alikuwa amekaa na msubiri. Haikuwa kawaida yeye kuchelewa kurudi kiasi hicho, na ndio maana mkewe aliamua kumsubiri ili wazungumze. Maxwell hakumpa nafasi. Alienda bafuni moja kwa moja kuoga, huku akiwa ameacha simu yake kwenye meza ambayo ilikuwa iko chumbani kwao. Mkewe alienda kuhakikisha kama kweli yuko bafuni anaoga. Ni kweli alikuwa anaoga, akarudi haraka chumbani na kutoa nywila ya mumewe ambayo alikuwa anaifahamu kwa siku nyingi tu na mumewe alikuwa hajabadili. Si kwa makusudi bali alikuwa amesahau. Akaenda kwenye kikashi cha ujumbe na ndipo huko akawa amekutana namna jinsi tulivyokuwa tunawasiliana. Maana Maxwell alikuwa hafuti ujumbe wote ule ambao nilikuwa nikimtumia. Alikuwa picha na video zote ambazo tulikuwa tuko pamoja na Maxwell na nyingine tulikuwa tumezirekodi wakati tulikuwa tunafanya kitendo kile cha dhambi. Hapo roho ilitaka kumtoka. Hakuamini kama ni mimi Mariam aliyeamua kumtendea hivyo. Alijirushia haraka sana zile jumbe kwenye simu yake na kisha akawa ameiacha kama alivyokuwa ameikuta awali. Maxwell akarudi kutoka bafuni na baada ya kufanya ile muso akalala. Anna alikuwa analia tu muda wote. Maxwell hakujali. Ndipo Anna akachukua maamuzi ya kunipigia simu mimi. Wakati wote kabla ya kunipigia nilikuwa sijawahi kumtafuta kwani nilikuwa naona aibu kwa kitu ambacho alikuwa anakifanya. Nilikuwa tayari nimeshapata mtoto ambaye nilimuita jina lake Gift, maana yake zawadi. Kwangu alikuwa ni zawadi baada ya ushenzi mwingi ambao nilikuwa nimefanya katika maisha yangu. Hivyo nikapokea simu na kuanza kumsikiliza. Anna anaongea. Mariam mwanangu, sijaamua kukuita mwanaharamu au kulani tumbo lililokuzaa kwa kuwa na imani katika Mungu. Nilikuchukua kutoka huko kwenu kijijini baada ya kuona kwamba umekata tamaa na ulikuwa huna tumaini lolote lile. Mimi nikakupa tumaini jipya kwa makubaliano na mume wangu ambaye wewe umempa heshima ya kuitwa baba. Siumii kwa kuwa umezaa naye, naumia kwa sababu umenivunjia heshima na wema wangu umegeuka kituko na dhihaka kwa watu ambao wananizunguka. Una furaha sasa? Furaha kulala na mume wa mama yako ambaye anastahili kwa baba yako. Una furaha sasa? Furaha kumfedhehesha kila unayekutana naye. Wewe ni mtu mbaya Mariam. Hakuna mtu ambaye anapaswa kukuhurumia. Hustahili huruma hata kidogo. Naumia kwa kuwa mume wangu ameamua kunichukia kabisa bila sababu tena kwa ajili yako wewe. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu na uwaze kama mimi, uyaishi maumivu yangu japo kidogo tu. Maisha yamenifunza mengi na hata sasa yanaendelea kunifunza. Na kutakia maisha mema. Mungu akutunze. Yote niliyoyafanya ni makosa yangu mwenyewe. Hakunipata nafasi ya kusema lolote ile, kwani alikata simu mapema tu mara baada ya kumaliza alichokuwa amepanga kuongea. Nilichoka sana. Nilikuwa niko na mwanangu tu. Ni kweli kwamba nilikuwa nahitaji mtoto kwa wakati ule, lakini mtu nilikuwa nimepata naye mtoto ndiye alikuwa amenifanya nionekanike mwovu. Nifanye nini sasa? Niamue nini? Sina namna mimi Mariam. Sina namna mimi. Maisha ya ndoa baina na Anna Maxwell aliingia dosari. Kirusi nikawa mimi. Maxwell aliwaambia wazazi wake kuhusu mimi. Wakaonekanika kuniunga mkono mimi kuliko Anna. Ni kwa kuwa tu Anna hakuwa na bahati ya kupata uzao. Kiufupi Anna hakustahili kutendwa yote hayo tulikuwa tumemtendea. Kwani hata kabla yangu ni yeye alikuwa amesimama na mume wake wakati anaumwa ugonjwa wa ajabu ambao ulikuwa hausikii dawa. Aliwahi nisimulia kwamba ndugu wa mumewe walimwachia yeye kila kitu, wala hata hakufika hata kumtizama mumewe wakati akiwa anaumwa. Yeye ndiye alikuwa faraja ya Maxwell na egemeo lake wakati wa shida yake. Na sasa ni Maxwell huyu huyu ambaye amemwacha vibaya sana tena pasipo hata chembe ya huruma. Maisha ndivyo yalivyo, waga tunaahidi mambo makubwa sana ambayo kwa hakika utekelezaji wake ni mgumu sana. Wakati wa ndoa kuna maswali ambayo huulizwa, ni maswali ambayo yanakuwa yanahitaji majibu yaliyokuwa yamefanywa tafakari, lakini watu hujibu tu ndio kwa kuwa ndivyo walivyofikiri ukwani ni sahihi na kwa kuwa wanatamani tu ndoa. Ila kiuhalisia wajibu unaoambatana na ndoa wengi hawataki kabisa, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Kiuhalisia utekelezaji wa viapo vya ndoa ni mgumu sana kwa wengi. Wengi hutamani tu ndoa, kimsingi hawazijui karaha zake. Ni muda huu ambao Anna alikuwa anaonja karaha za ndoa. Anna aliwaza mengi sana, akaona kama ulimwengu mzima umemgeukia. Kila anayemuona alikuwa anamsema, dhihaka zilijaa juu yake, yote kwa sababu yangu mimi. Alinisaidia, lakini nafikiri sikustahili msaada wake. Mimi ni mlaaniwa tu. Maumivu ya mapenzi wanajua wanaopendana. Niliwahi kuyaonja tu wakati ule wa kufumaniwa na wakati ule Alex alipokuwa kipenzi changu. Namkumbuka sana, ila sasa ana familia yake sasa hivi. Kutokana na tukio hilo maisha ya Anna yalibadilika sana. Hakuna kanisa liacha kwenda, yote ili mradi ilikuwa mradi tupate nafuu. Wanawake wengi wameumizwa sana na ndoa, maana wakipata hata mtu mmoja ambaye walau anagusia matatizo yao na kujaribu kuwasaidia, basi wanampenda. Anna ni mmojawapo sawia na mimi. Lakini hata hivyo mkosaji ni mimi. Anna alikuwa ameanza kupata maradhi yasiyoeleweka na hatimaye siku moja alikutwa akiwa amejifia katika chumba chake. Apumzike kwa amani sana mama huyo. Siku ya msiba wake alihudhuria watu wengi sana. Sikuweza kufika kwa sababu ya aibu niliyokuwa nayo. Hata kama ungelikuwa niongeweza kwenda kweli. Sikuwa na namna. Msiba ulijaa watu wema na waovu. Kila mmoja alisema lake. Wale waliokuwa wakisema vibaya wakawa wanajiliza tu, unafiki mtupu. Wakati angali haya wakumpa ushirikiano kisa tu alikuwa hajawapa uzao. Leo msibani walikuwa wanajiliza na kumsifu kwa sifa kede kede. Kuzaa mwana ni majaliwa tu ya Mungu. Ukipata unamshukuru Mungu, ukikosa unamshukuru Mungu vile vile. Maisha yangu vile vile alikuwa amejaa huzuni nyingi sana. Baada ya kumzika mkewe Maxwell alikuwa amehamia kabisa kwangu, tukawa tunaishi pamoja. Maisha mazuri tu ambayo hayakuwa hata na chembe ya karaha. Wadogo zangu bado hawakuwa na mawasiliano na mimi mazuri. Na kwa wakati Maxwell alikuwa ameanza kupunguza upendo kwangu. Sikuelewa sababu, ila nilikuwa nimeogopa sana kuumizwa. Mwanetu alikuwa ameshaanza kusoma darasa la kwanza. Tulimpeleka shule nzuri sana ili asije kuteseka kama ilivyokuwa kwangu. Jumamosi moja nikawa nimeenda kwa mganga ambaye alijulikana kwa ufanisi wake wa kazi, hasa anapoletewa jambo na mteja wake. Asilimia kubwa watu waliokuwa pale kwake walikuwa ni wanawake. Labda ni kwa kuwa sisi wanawake tuna tamaa ya maisha mazuri na tuna matatizo mengi sana. Lengo langu lilikuwa ni kupata dawa ambayo itamfanya Maxwell anipende tena kama zamani. Sikupewa ushauri huu na mtu yoyote yule zaidi niliona tangazo lililokuwa limebandikwa kwenye nguzo kwamba kuna mganga mashuhuri kutoka Sumbawanga. Nilikaribishwa ndani na yule mganga. Nikamueleza shida yangu. Hakuonekana kuzingatia sana shida yangu zaidi, alikuwa amepigwa na butwaa labda kwa sababu ya uzuri ambao nilikuwa nimejaliwa. Mganga aliniambia kwamba nisihofu kwani shida yangu wala si ngumu. Alinipa masharti ambayo nilipaswa kuyatimiza, lakini kuna dawa alisema kwamba anataka kunipa, ila lazima aniingizie dawa hiyo sehemu za siri. Ilikuwa ngumu kwangu kukubali kwani sikuwa tayari kabisa kujihusisha na mganga. Na kwa nilikuwa nahitaji tiba, nikaona si vyema kukataa dawa ambayo ingeweza kutatua changamoto iliyokuwa mbele yangu. Nilimpa kile ambacho alichokuwa nakitamani kupata kwangu kama namna ya kuweza kupata dawa sehemu hiyo ambayo mganga alikuwa anataka iwe. Nilifika nyumbani nikiwa mchovu sana, kwani pamoja na umbali nilikuwa nimechoshwa sana na kitendo ambacho nilichokifanya na mganga. Niliweka dawa ile kwenye chakula na maji ya kuoga kama mganga alivyokuwa ameniagiza, nikaanza kumhudumia Maxwell kama mganga alivyokuwa amenitaka nifanye. Wakati huu Maxwell alikuwa anaishi kwake. Siku sio nyingi nilisikia kuwa Maxwell naye kafariki. Niliogopa, sikutamani kabisa mwanangu alelewe na mimi tu. Nafsi ilinisuta sana kwani ilikuwa ni muda kidogo tu ulikuwa umepita tangu nitoke kwa mganga. Nikahisi kwa vyovyote vile ni mimi ambaye nimechangia kwenye kifo chake, maana ilikuwa ni ghafla mno. Hii ni wazi kabisa kwamba ni mimi nilikuwa nimesababisha kifo cha Maxwell kwa tamaa zangu binafsi. Mimi ni binafsi sana. Nafikiria kuhusu faida yangu binafsi na si faida ya wengine. Nimesababisha mwanangu amekuwa yatima tena bila sababu ya msingi. Nilijilaumu sana kwani nilikuwa mtu mbaya. Kila kibaya kiliwatokea wote waliokuwa wakijisogeza karibu yangu. Tulimzika Maxwell.
Mali zake zilikuwa zinafahamika zikatolewa na ndugu zake, na mimi nikawa nimechukua zile za asili alizokuwa ameziandika umiliki wa jina langu. Nikabaki na mwanangu. Wahenga walishawahi kusema mbuzi wa maskini hazai, ni kweli, atazaa kwa raha gani nilizonazo. Nilipigiwa simu na mkuu wa shule ambaye mwanangu alikuwa anasoma, akaniambia kwamba mwanangu ameanza kuumwa ghafla tu na hivi amekimbizwa hospitalini. Walinitajia jina la hospitali nikaenda kumuona. Nilichoka sana, mwanangu alikuwa hajitambui kabisa. Alikuwa ni tumaini langu lilikuwa limebaki, sikutaka kumpoteza hata kidogo. Nilimsihi sana afumbue macho yake wala hata nione machozi alikuwa anavyokuwa ananitoka tu. Alifumbua macho kama nilivyokuwa nataka, kisha akaniambia, "Mama nakupenda, mama nakufa." Nilimsihi sana asiseme hivyo, lakini nilichelewa sana. Mwanangu alifariki mbele yangu. Hakuna kilio ambacho sikulia siku hiyo. Nililia mpaka nikapoteza fahamu. Ikawa kama kwamba malipo ya ubaya wangu yalianza kulipwa ningali hapa hapa duniani. Nilimzika mwanangu kwa ushirikiano na watu wachache tu ambao sikuwahi kuwaona kabla. Ukawa mwisho wa mwanangu niliyempenda. Sikuwa na amani, nililia sana. Watu wema wote niliwapoteza, nikaona kabisa maisha yangu hayana thamani. Maisha hayawezi kuwa na thamani kwa mtu ambaye hajithamini. Kujithamini kunaanzia ndani kabisa ya mtu, kuthibitika katika matendo na maneno yake pia. Ulimwengu hauna huruma kwa watu dhaifu. Yule mwenye nguvu ndiye anayetawala na aliye dhaifu anapotea katika uso wa ulimwengu. Mimi ni dhaifu, sina nguvu tena, lakini ulimwengu haujataka kunimaliza katika udhaifu wangu. Umeniacha ili niwe shuhuda wa mambo mabaya niliyoyatenda wakati wa uhai wangu. Mungu mwenyewe tu nilishaachana na habari zake kabisa. Moyoni mwangu sikuwa na chembe ya utu, nilikuwa mtu mwovu sana. Kuna wakati nilimlaumu Alex kwa kuwa yeye ndiye alikuwa anasababisha yote haya. Pengine kama angenioa nisingepata mahangaiko yote na taabu hizi ninazozipata. Nijiapiza kuwa kwake lazima avune kile alichokipanda. Kama nimempoteza mwanangu Alex, naye pia lazima alipie kwa yote aliyokuwa amenifanyia. Kadhalika Clarence ambaye alikuwa mwalimu wangu mimi. Wote hawa lazima walipe kwa yote waliokuwa wamenitendea kiasi cha mimi kuwa hivi nilivyo. Niliamua kuua. Safari hii nilipanga kwa utashi wangu kabisa. Mungu anisamehe. Anisamehe Mungu wangu. Nirudi kijijini, nikaenda mpaka mahali walipozikwa mama na baba yangu. Nilikaa hapo kwa muda mrefu na kuwaeleza yote yanayonisibu. Hakuna aliyenijibu. Niliona aibu kwani ubaya nilikuwa nimeufanya mimi. Sikuwaheshimu wazazi wangu wangali hai. Eti leo hii niko mbele yao nalia huruma yao na faraja yao eti. Hawakunifunza vyema kuhusu ulimwengu, na sasa hivi ulimwengu ulikuwa unanifunza kwa vitendo. Baada ya hapo nikarudi kwenye nyumba walizokuwa wanaishi wazazi wangu na kutulia pale ndani kwa muda. Alex alikuwa na taarifa za ujio wangu, ingawa sikumtaarifu kwamba ninaenda kijijini huko, kwani hata mawasiliano yake sikuwa nayo. Ilikuwa ni kawaida kwa wanakijiji kupata fununu za kila aliyekuwa anakuja kijijini, ingawa sikujua nani ambaye alikuwa amewapa habari. Alex alikuja kinyemela pale nyumbani, hakuna ambaye alikuwa amemwona alipokuwa akiingia. Alinikuta nikiwa nimetulia kabisa pale sebuleni. Aliingia tu bila hata kubisha hodi, kwani mlango nilikuwa nimewacha wazi na alikuwa na uhakika kwamba niko peke yangu. Alinigusa bega na wala hata sikuamini kama alikuwa yeye. Nilikuwa na chuki nzito sana dhidi yake. Nilimkaribisha vyema tu ndani na kumkaribisha kinywaji ambacho nilikuwa nimeweka sumu yenye kuua taratibu. Baada ya maongezi marefu kidogo akawa ameaga kwamba anakwenda kwake. Nilimwagiza msalimie wifi pia, maana ndiye ambaye alikuwa ameichukua furaha yangu kama nilivyokuwa nimemfanyia. Kosa lilikuwa lake kama vile kwangu, lakini nilimchukia pia. Baadaye nikawa nimesafiri mpaka kule alikokuwa anaishi Mwalimu Clarence, nikafanya kama kwa Alex. Kisha nikarudi mjini. Nilipata mawasiliano na wake zao pia wote, na nikawatumia ujumbe wa kuwachonganisha kila mmoja kwa wakati wake. Wake zao walijifia kwa kujinyonga na waume zao wakafa baadaye kwa sumu ambayo nilikuwa nimewawekea kwenye kinywaji. Najua hiyo sio namna nzuri ya kutatua matatizo, ila sikuwa na namna nyingine ya kupata amani. Hakuna alijua kwamba mimi nilikuwa nimehusika katika vifo vyao hawa watu, wala hakuna aliyekuwa amejaribu kunihisi. Nilifurahia vifo vyao, nikafurahia taabu za watoto wao, nao wabaki yatima kama ambavyo mimi sikuwa na baba wala mama. Lakini hata hivyo sikupata amani ya nafsi niliyokuwa naitaka kuipata. Uovu niliokuwa nimeutenda ukawa unanirudia mara nyingi zaidi. Sikupata amani ambayo nilikuwa nategemea kuipata. Ilinipasa niende kuungama kanisani ili nipate amani ya moyo ambayo nilikuwa nimeipoteza kwa muda mrefu. Wakati huu maneno ambayo mama yangu alikuwa ananiambia akiwa yuko kifani yalikuwa yanazunguka sana katika akili yangu.
Ndipo nikaona kuna haja ya kumrudia Mungu ambaye nilikuwa nimemwacha kwa uzembe kabisa. Nilihangaika sana na kwenda kwenye madhehebu mbalimbali, lakini sikufanikiwa kupata ile amani niliyokuwa nahitaji. Amani ya moyo wangu tu. Ndipo siku moja nikapanga safari ya kwenda jimboni, nikatamani sana kuongea na askofu ambaye kwa kweli nilijua kabisa angeweza kunisikiliza shida yangu. Hakuwa na muda wa kutosha kunisikiliza, kwa hivi nikapanga kwenda wakati mwingine. Wakati huu nilikuwa nimeanza kwenda kanisani, ila walau sikuwa mshiriki wa mkate. Wakati huu akili yangu ilikuwa inaelewa wazi kabisa kwamba kufanya hivyo ilikuwa ni makosa, kwani sikuwa safi. Nilipata shida kubwa sana kiafya, nikaenda hospitalini nipate matibabu. Bahati mbaya sana nikazidiwa. Katika hali yangu hiyo nikajua huo utakuwa labda ndio mwisho wangu. Niliomba niitwe padri nipate kuungama na kupatiwa mpako mtakatifu wa mgonjwa. Padri hakupatikana. Kama bahati tu, askofu yule ambaye nilikuwa nimetamani kuongea naye wakati uliopita alitembelea pale hospitalini niliyokuwa nimelazwa, kwa hivyo akaombwa anisaidie kutokana na hitaji la moyo wangu. Niliungama na kumwambia kila kitu kibaya ambacho nilikuwa nakumbuka kwamba nilikuwa nimekifanya. Akanipa ushauri wa kutubu dhambi zangu. Nikapata amani ya moyo. Nikawa kama nimetoa mzigo mzito sana ambao ulikuwa umenielemea kwa muda mrefu. Kama muujiza tu, maradhi yaliyokuwa yananiandama yakaniacha. Nikaenda kwenye kituo cha polisi nikajishtaki kwa yote ambayo nilikuwa nimeyafanya katika maisha yangu. Kwani pamoja na kusamehewa dhambi nilikuwa napaswa kulipa gharama za makosa nilikuwa nimeyafanya. Hii ilikuwa namna pekee ya kuweza kunifanya niwe na amani mara baada ya kujipatanisha tena na Mungu. Nilihukumiwa kifungo cha maisha jela na magazeti yote yakapamba kurasa zao za mbele kwa jina langu na picha zangu. Hata hivyo sikujali. Zaburi ya 51 ilikuwa imetawala katika akili yangu. Unihurumie e Mungu kwa kadri ya huruma yako, ufute uovu wangu kwa kadri ulivyo na rehema nyingi. Unioshe kabisa kosa langu, unisafishe pia dhambi zangu. Kwa maana nakiri uovu wangu na dhambi yangu ipo daima mbele yangu. Nimekukosea wewe peke yako, nikatenda yaliyo mabaya mbele yako, ili uonekanike mwenye haki katika maamuzi yako, mwadilifu katika hukumu yako. Nami nimezaliwa katika kosa, mama yangu amenipata katika dhambi. Nawe wapendezwa na unyofu wa moyo, ndani ya moyo unanifundisha hekima. Uninyunyizie maji nitakate, unioshe niwe mweupe kuliko theluji. Unijalie kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoitweza ishangilie. Ugeuze uso wako usiangalie dhambi zangu, ufute makosa yangu yote. Uniumbie moyo safi, e Mungu. Utengeneze tena roho thabiti ndani yangu. Usinitupilie mbali na uso wako, wala usiniondoshe roho yako takatifu. Unifurahishe tena kwa wokovu wako, unithibitishie roho karimu. Nitawafundisha waovu njia zako, na wakosefu watakuongokea. Uniokoe na adhabu ya damu, e Mungu, Mungu Mwokozi wangu. Ulimi wangu ushangilie haki yako, e Bwana, ufumbue midomo yangu na kinywa changu kitangaze sifa zako. Kwa maana hupendezwi na dhabihu, na kama ningetoa sadaka ya kuteketeza hungeipokea. E Mungu, sadaka yangu ni kutubu rohoni. E Mungu, hutadharau moyo uliotubu na kunyenyekea. E Bwana, utendee Sioni wema kwa kadri ya wema wako, ili ujenge upya kuta za Yerusalemu. Halafu utapokea dhabihu za sheria, matoleo na sadaka za kuteketeza. Ndipo watatoa ndama juu ya madhabahu yako. Hiyo ni Zaburi ya 51. Msikilizaji, huo ndio mwisho wa simulizi. Mwandishi anasema ni mwanzo wa simulizi nyingine. Kwa Mungu kuwe sifa na utukufu milele. Mpaka hapo ni mwisho, msikilizaji, wa simulizi yetu ifupi iitwayo Ungamo Langu. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Bruno Mwara, ikiwa imesimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Max. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Fupi ya Simulizi Max. Lakini pia unapata simulizi zetu kupitia channel ya Simulizi Max. Lakini pia ndani ya channel ya DON Simulizi Fupi na unapata simulizi fupi kutoka hapa Simulizi Max ambazo zinakuwa zimesimuliwa mahususi nami Director Owen. Tukutane katika simulizi nyingine fupi wakati ujao. Bye bye.